Vita vya Ukraine. Vladimir Putin atoa wito kwa mataifa ya magharibi kushinikiza Volodymyr Zelensky kusitisha vita. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema nchi za magharibi zinaweza kusaidia kusitisha vita kwa kuweka shinikizo zaidi kwa rais wa Ukraine na kuacha usambazaji wa silaha kwa Kiev. Putin alitoa maoni hayo katika simu yake ya kwanza na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron takribani mwezi mmoja uliopita. Kwa mujibu wa tovuti ya rais wa Urusi, Putin alisema kuwa nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya zinapuuza uhalifu wa kivita unaoaminika kufanywa na vikosi vya Ukraine, akizishutumu kwa kulenga vitongoji vya makazi katika mkoa wa Donbas kwa mizinga. Lakini vikosi vya Ukraine vinakanusha hili. Macron alimwomba Putin kusitisha mapigano ya kuruhusu raia zaidi kuondoka katika eneo la viwanda la Azovstal katika mji wa Mariupol nchini Ukraine. Vikosi vya Urusi vilizidisha mashambulizi yao ya mabomu baada ya kundi la kwanza la raia kuhamishwa kutoka eneo hilo. Macron alitangaza upya wito wake wa kusitisha mapigano nchini Ukraine, akiona juu ya matokeo hatari ya uvamizi wa Urusi. Taarifa iliyotolewa na ofisi ya rais wa Ufaransa imeeleza kuwa Macron alionyesha wasiwasi wake kuhusu hali ya Donbas na Mariupol na kuitaka Urusi kuruhusu kuendelea kuondolewa kwa raia kutoka Azovstal. Alitoa wito kwa Urusi kuwajibika kama mwanachama wa Baraza la Usalama kwa kukomesha uchochezi mbaya. Macron amekosolewa kwa kuweka mlango wazi wa mazungumzo na Kremlin na kwa kupiga simu na kuongea na Putin kwa muda mrefu tangu kuanza kwa uvamizi. Mwishoni mwa wiki, Rais wa Ufaransa alizungumza kwa njia ya simu na Rais wa Ukraine Volodymyr. Kwa upande mwingine, waziri wa ulinzi wa Slovakia Juraj Naď alisema kuwa ulinzi wa Konstruktara, ambaye ni mtaalamu wa utengenezaji wa silaha, atasaidia kutengeneza na kuendeleza zana za kijeshi za Ukraine. Waziri huyo alidokeza kuwa shehena ya kwanza ya vifaa hivyo ni pamoja na makumi ya magari ya kivita. Slovakia hapo awali alivipa vikosi vya Ukraine betri yake pekee ya ulinzi wa anga ya S-300. Wachambuzi wanaamini kwamba kusaidia nchi jirani kutengeneza vifaa ni faida kubwa kwa vikosi vya Ukraine kwa sababu vifaa vyao viko chini ya mabomu ya mara kwa mara ya makombora ya Urusi. Kwa habari zaidi usiache kubonyeza alama ya subscribe, lakini pia usiache kulike, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata kila video ambayo itaachiwa hapa hapa 4Six TV.